Kwa majina naitwa Lomayani Ole Sambao Laiza, mwenyekiti wa kijiji cha Yorendege. Kiukweli ni kwamba baada ya hali hii kutokea toka jana, aina ya nzige walivuka kutoka nchi jirani ya Kenya mnamo tarehe 19 saa 10 mpaka saa 12 ndio walivuka kutoka nchi jirani ya Kenya, na walipofika tukaona wamezagaa kila mahali kwa makundi makubwa sana, wakihamahama kwenda pande zote za nchi. Lakini mpaka sasa hapa tulipo, nzige wameweza kuwa kwenye kijiji changu na wamekuwa tumewaona toka asubuhi saa 12 wametapakaa zaidi ya eka 30 juu za miti zikiwa zimetambaa kila sehemu. Na ndio hapo tukaamua kutoa taarifa mbalimbali, kushirikisha viongozi mbalimbali wa serikali, ikiwepo waandishi wa habari, usalama wa taifa, mheshimiwa diwani kata ya Kimokoa, pamoja na uongozi mwingine ambao bado pengine hawakufika kwa muda kwa sababu ya usafiri na muda wenyewe haujaruhusu. Na mpaka hapa sasa tulipo, panzi jamii ya nzige bado wapo na wamejaa, wametua kutoka mamitini walipolala na kuangukia kwenye majani, na kwa mahali na sehemu waliofikia sasa wamemaliza majani zaidi ya eka 30 na bado wanaendelea kuzagaa na kula majani. Na mpaka sasa hivi sisi, mimi kama mimi sijampa taarifa, sababu nilijaribu kupiga simu yake ikawa ingiliani na simu yangu, lakini wa idara nyingine zozote zile wamepata taarifa na wengi wapo njiani kwa taarifa, wengine wapo njiani kuja kushuhudia matukio haya, lakini pia tuna baadhi ya viongozi na watumishi wa serikali waliofika.
Jana tumeweza kuwaona walivyokuja, wametokea upande wa pili kwa maana ya Kenya. Waliofika mitaa ya Oropong'o wakagawanyika, kuna wengine walioelekea kama wanaenda Sinya na wengine wameelekea kuja huku kwa Mbambana mpaka kwa maana ya kuja maeneo ya Skarda. Lakini kwa muda uliofika jioni wakatua juu ya miti na kulala, na wamelala kwenye eneo takriban ukubwa wa eka 40 mpaka 50 kwa kulala tu, lakini sasa wamezagaa kwa kila upande katika eneo hili ambayo tupo, na wengine wanasadika wako Sinya na wengine wako hapa katika kata ya Kimokoa Yorendege.
Kata yako inajishughulisha na shughuli za kilimo?
Kata yangu asilimia 95 ni shughuli ya kiufugaji, lakini vile vile asilimia 5 ni shughuli za kilimo.
Je, mpaka sasa umepokea malalamiko kutoka kwa wakulima kwamba wamepata athari yoyote kupitia nzige?
Mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote tuliyopokea kwa wakulima kwa maana ya mashamba yao kuathiriwa. Tumepokea tu taarifa kwa wafugaji kwamba maeneo ya malisho yameanza kuathiriwa na nzige hawa, na ndio maana tukaanza kufanya mawasiliano na ngazi husika ili kuweza kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo lililoko.